Kwa hiyo haifai vile vile kusimamia mguu mmoja ndani ya swala. Wassalatu haqinan, na kuswali hali ya kuwa kwamba mtu anajizuia na nini? Anajizuia na mkojo. Mkojo umemshika, ha? Mkojo umefanya nini? Umemshika, basi yeye anafanya nini? Anajizuia na mkojo. Ndio mmoja yeye ndio ilikuwa kawaida yake, ananielezea anasema kwamba mkojo ilikuwa akiingia kwenye swala anaona jamaa itanipita. Sasa anaona ingie kwenye swala swali, kisha baadaye ndio ende zake chooni akajisaidia, amalize ile jamaa. Kwa hiyo akaenda chooni mwenyewe ndio ajisaidia kwa utulivu. Sasa siku hiyo mkojo umemshika, akaona ingie msikitini. Kuingia msikitini katika sijida, anaona mkojo huo unatoka zake unakuja zake, anyanyuka mbio, utafikiri akapigwa mkwaju. Kwenda chooni, vyoo vimefungwa kwa msikiti. Anasema niliruka kwenye boma, sijui hata nimerukaje, lakini niliruka tu. Haki mkojo anauona wenyewe unakuja huo, kila kiuzuia ukubali. Na yeye akifika pahala mkojo kuzuia uzuiliki, lazima utatoka tu. Sasa mtu haifai, hata kama umeona watu wameingia katika swala na mkojo umekushika, kwanza nenda kajisaidie, kakojoe. Sijui umefahamu? Au haqiban, au akawa ni mwenye kujizuilia na haja kubwa. Tofautisha baina ya haqinun na haqibun. Tofauti yake ni nini? Ni nuni na ba. Kwa hiyo haqibun maana yake mwenye kujizuia na haja kubwa, haqinun mwenye kujizuia na haja ndogo, yaani mwenye kujizuia na mkojo na huyu mwenye kujizuia na haja kubwa, alghaib. Ukawa anajizuia na haja kubwa. Na katika hali hizo hizo za kujizuia na haja kubwa na haja ndogo pia haifai mtu akatoa nini? Akatoa fatwa kwamba masala haya yako hivi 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 hivi, hali ya kuwa mkojo umemshika, anatoa fatwa. Au haja kubwa imemshika, anatoa fatwa baina ya kusuluhisha pande mbili. Hakimu yeye anasuluhisha baina pande mbili, lakini mkojo umemshika, bila shaka anaweza akamtoka kauli bana, ndio hivyo nilivyoambia. Sababu siku zote mtu akiwa hajafahamu anaweza akakurejeshea tena, hapo mbona sijafahamu vizuri, hebu niache bana. Utatoa hasira tu, kwa sababu unataka ukimbilie wapi ukajisaidie. Kwa hiyo kwanza mwambie subiri, nitakajisaidie, nisubirie, nikirudi nitakuja kunini, nitakuja kuelezea. Au bihadarati taamin, au wakati kwamba kuna chakula, kuna nini? Kuna chakula. Chakula kishafika na unahisi njaa kabisa, wewe unatakana ufanye nini? Unatakana kwamba ule kwanza, kisha ndio ufanye nini? Kisha ndio hapo ufanye nini? Eti ha? Kisha ndio uswali. Umefahamu? Kisha ndio uswali, kwa sababu kitendo cha kusema kwamba unatekeleza swala, hilo jambo litakuharibu sana, sababu utakuwa unakiwaza kile chakula. Sasa kama Ramadhani vipi? Sisi tunajua Ramadhani kwamba inakuwa kwamba huyu mtu kafunga Ramadhani, mtu hasa inavyotakikana kwamba iftari, akisha kuftari ndio aingie wapi, aende kuswali. Lakini kwa sababu watu wengi hawakuwa kwamba wao kujijengea misingi kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Kivipi yani? Wenzetu katika nchi za Yaman, hususan katika zile marakiz, katika vyuo, wao wana utaratibu mzuri sana. Jua likishazama mtu anafutari tende na vitu kama hivyo. Adhana ikisha kusomwa tayari inakuwa dakika kadhaa za kula pale. Kula kwa maana unaondosha njaa kabisa. Simefahamu? Kwa dakika hizi unajua kwamba mimi nakula kitu ambacho kwamba nakaa standard, naingia kwenye swala niko katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Kwa hiyo unaingia katika swala, mnaswali, ukimaliza kuswali magharibi narejea tena sasa kwa utulivu, mnakula ziada. Kama mtu anataka kuongeza na anakula ziada. Umefahamu? Na wewe vile vile kwamba sio kwamba labda ule tende tatu tu kisha ndio elekee msikitini. Kama mfano adhana inasomwa, ukasema unapata kula tende hata 11 kula, Na maziwa kula, kisha lakini jamaa usikose. Sijui utafanyaje mwenyewe, lakini jamaa usikose. Hii misikiti yetu hii hatari. Yaani wewe unatia udhu, adhani nasoma, ukifika hapo shamaliza kuswali. Yaani maimamu manake wako fasta kweli kweli. Seuze tena useme kwamba unakusudia kula. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Kisha akasema au bihadharati ta'am yatuqu ilayhi, au wakati chakula kishahudhuria, yani wakati wa kuhudhuria kwa chakula, yatuqu ilayhi bimaana yashtahi ilayhi, anakitajia hicho chakula, yani nafsuhu tashtahi, nafsi yake inatamani, yani ile nafsi ile inatamani. Ikiwa kwamba chakula kimehudhuria lakini nafsi yako hata haina habari, basi nenda katika swala. Na mwalimu wetu mmoja alituuliza, hivi chakula kitamu ni kipi? Swali ambalo unaweza kaliona ni simple sana, lakini liliwashinda watu wote takriban. Liliwashinda watu wote. Hebu nitajieni chakula kitamu. Mwingine akataja biriani, mwingine akataja pilau, mwingine akasema vyovyote havifai mbele wale wa maharage, ukipikwa ukipikika. Mwingine akataja muhogo, akataja sampuli za muhogo unatoka Pemba, unatoka Tanga. Mwingine akataja, kila mmoja akataja chakula ambacho kinachoonekana kitamu sana. Wengine akataja kila aina ya chakula ambacho hivyo vyakula kwa mujibu wa vyakula kweli vitamu. Lakini akamwambia nyinyi nyote mmekosa. Chakula kitamu ni kile ambacho mtu anapohisi njaa kali na ikawa hakuna ambacho cha kukila isipokuwa kile kilichoko mbele yake. Hicho ndio chakula kitamu. Ukiangalia kweli, yani wewe unahisi njaa kali kisha hakuna ambacho chakula ambacho unachokila isipokuwa ni hicho ambacho kitakachoondosha nini njaa yako, hicho ndio chakula kitamu. Sasa nafsi ikiwa inatamani, basi kula kwanza. Tumefahamu? Kula kwanza. Hata kama mfano umeenda msikitini watu washamaliza jamaa, ukifika kule msikitini mwambie mtu akuswalishe tu ambaye alikuwa kashaswali. Umkuta mtu msikitini kashaswali, yeye sharti awe kashaswali, sio zile jamaa ambazo za kuungaunga zile ambazo za kudonoana zile, yaani mtu anagongwa nyuma akisha naye anaongoza watu. Zile yale mambo ya kibidaa, yale mambo uzushi hayapo katika Uislamu, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hajafundisha. Yaani wewe unakuja msikitini unamgonga mtu. Ndio maana mzee mmoja akaelekea, vipi, nataka mtu uwe bana, nataka mtu shtue kwa pressure. Yaani yeye kaenda kugongwa vile afuatwe. Pia vipi? Sasa jambo ambalo lilikuwa si la sawa. Na wanawake pia wanatakana wafahamishwe majumbani masala hayo, kwamba wacha kwanza nikaswali na njaa, akiwa cha nswali amwambie kula kwanza. Simefahamu? Lakini kuna watu wengine wakila anafanya uvivu na usingizi unachukua hapo hapo. Yaani anasahau kwamba yeye kuna swala hajaswali. Ambapo swala vipi? Ah, subiri kidogo, mmeshiba. Pale mwanzo alikuwa anasema ana njaa, sasa hivi anasema ameshiba. Maana yake ukala sana huyo. Ni jambo vile vile lilikuwa halitakikani kwamba mtu kula sana mpaka kwamba akaingia uvivu kwamba asitekeleze nini swala. Wa an yabsuka qibala wajhihi, na vile vile ni jambo ambalo lilikuwa linachukizwa kutema mate upande wa mbele yake, yani upande wa uso wake, yani ule sehemu ambayo unaswalia, yani mtu akatema mate, ni jambo ambalo linachukizwa, halifai. Uislamu unatakana kwamba ajiepushe. Na baadhi ya watu vilemba vyao Waarabu, baadhi ya Waarabu, baadhi ya watu vile vilemba viliogopa, usije ukatandikiwa kilemba hivyo ukaswali pamoja naye. Kama mfano Maka, Madina, watu kwa wengi. Kwa hiyo baadhi ya wakati mtu anapochukua mswala, ukienda msikitini hupati ndani, unapata nje. Watu wana maboksi, wengine wanatandika, wengine wana miswala. Sasa mwingine inawezekana yeye kilemba chake akatandika akaswali. Yaani ukitandika unaona salama hii hapa baka yako ho. Simefahamu.
Yaani unaswali huku kichefuchefu kinakujia. Sasa bora ondoke, yani ili usije kanini. Yaani pale makani kuna Arabu wako katika sampuli hiyo, na vilemba vyao vile wanavaa wanaweka humu, wengine vinakuwa katika mazingira kama hayo. Mtu aliyemjia kohoi mnaswali anatoa tu, cha mwingine anaachia. Simefahamu? Sasa imefika time ya swala, ukimkuta anatandika, tafuta sehemu nyingine. Bora utafute mswala, sio kilemba. Hata kama kweli unapata kusalia juu ya kitu, lakini ukiwa mwenyewe unaweza kusalia sawa, nafsi yako inakwambia sawa, lakini ujue kwamba kuna baadhi ya Waarabu wako katika mazingira hayo. Au an yaminihi, au kuliani kwake, pia ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa. Kinachotekana kwamba kama anatema basi ateme kushotoni kwake. Umefahamu? Hadithi zimekuja kwamba mtu ateme kushotoni kwake. Wadhu yadihi ala khasiratihi, na kuweka mikono yake juu ya kiuno, yaani akaweka mikono juu ya kiuno akakishika kiuno chake, na yeye hali ya kuwa ndani ya swala, ni jambo ambalo lilikuwa likatazwa, ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Yaani mtu inawezekana baadhi ya wakati akajisahau, na hususan wanawake. Wanawake wakichambana, si wanakuwa mtu anashika kiuno chake hivi, basi inaweza kaja kumtoka tu akajishika kiuno, jambo ambalo kwa halifai. Mwanamume takriban mpaka akashika kiuno, kuna kazi kweli kweli yani. Au labda amechoka kiuno kimemshika, au awe ana nyonga, manake hiyo itakuwa ni dharura. Nyonga imemshika, kaona ajishike, akijishika hivi ndo akajiweka sawa hivi ndo nyonga inakaa sawa, hiyo itakuwa ni dharura, na anaruhusika kufanya hivyo inda alhaja, wakati wa haja, kwamba nyonga imefanya nini, imemshika. Na mara nyingi wale waliooa, yani wanapofanya tendo la ndoa ikiwa hawapumziki, akesha wakatoka akaenda na pirika zao, wakirudi wakafanya tena tendo la ndoa, au mara nyingi nyonga lazima zitawashika. Simefahamu? Yaani mtu anapofanya tendo la ndoa, kwanza atafute muda wa utulivu. Akisha kutafuta muda wa utulivu, ahakikishe kwamba akishafanya tendo la ndoa apate muda wa kupumzika, apumzike, alale kabisa, starehe, usingizi umchukue. Sio kwamba umefuata tendo la ndoa kisha upokee simu, vipi? Ah, mzigo ushaingia huko. Unanyanyuka hapo hapo unakwenda. We, ukirudi ufai. Wewe ukirudi unakuwa ni mtu ambaye mwingine yani. Yaani mtu ambaye kwamba tunakutarajia baada ya muda mchache ni mtu ambaye ulikuwa ufai kabisa. Kwa sababu mara nyingi tunatoa mifano, yani tendo la ndoa kulifanya kwake ni sawa kwamba wewe umetoka hapo kwa mguu umekwenda zako Makunduchi kwa mguu. Sisi sote Makunduchi tunakujua. Sasa ile distance yake ukitoka hapa mpaka Makunduchi kwa mguu ukifika unakuwaje? Ni mwanadamu wa kawaida? Sio kawaida. Lakini sasa pale unajiona uko pale pale tu, lakini kuna nguvu kubwa sana unakuwa ushaipoteza. Kwa hiyo inachowezekana upumzike kiwiliwili, kila kiungo kirudi katika sehemu yake na mishipa irudi katika sehemu yake. Yaani hilo ndio jambo ambalo natakiwa. Ameweka nambari wa dhalika li hadithi al-Bukhari, na hayo ni kwa dalili ya hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari fil amali fi salah, kuhusiana matendo ndani ya sala. Ukienda katika Sahih Bukhari hadithi 1219, na ukienda vile vile katika Sahih Bukhari hiyo hadithi 1220, kadhalika vile vile wa Muslim, na vile vile kwa dalili ambayo ilikuja katika Sahih Muslim fil masajid, kuhusiana na misikiti, hadithi nambari 545 min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu bilafdhin, kwa lafdhi, naha nabiyu, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam an yusalli ar-rajul, kuswali mtu mukhtasiran, hali ya kuwa amejishika katika kiuno, maana yake mikono yake ameweka katika kiuno, jambo ambalo lilikuwa alifanya. Anasema wal mubalaghatu fi khafdi ra'si fi ruku'i, na vile vile jambo lenye kuchukizwa kufanya mubalagha, yani kwenda dipu sana katika kuinama, maana yake kuinama sana, kuinamisha kichwa, fi khafdhi ra's, katika kuinamisha kichwa, fi ruku'ihi, katika rukuu yake, maana yake katika kuinama sana katika rukuu.
Mpaka manake mtu akikuona huyu anasema hayuko katika rukuu, huyu inaonekana atakuwa anaokota kitu huyu. Umefahamu? Yaani kwamba umetoka katika ile haia ya rukuu, jambo ambalo lilikuwa halifai. Wasalatu fil hammam, na vile vile kuswali chooni. Kuswali chooni ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Ukaswali chooni, jambo ambalo halifai. Watariki, na vile vile kuswali njiani, njia ambayo watu wanatupa uchafu. Kuna njia nyingine kuswali inafaa. Kwa mfano Maka, ukenda utakuta kwamba kuna njia ambazo watu wanafanya nini? Wanaswali. Kadhalika vile vile Madina utakuta watu kuna njia watu wanaswali. Hilo jambo hakuna ubaya, kwa sababu zile njia zenyewe zimetayarishwa kwamba watu wanaswali na hakutupu uchafu ambao ulikuwa najis. Lakini kawaida ya njia haswa njiani, maana yake mtu anaweza katupa tu kitu chochote tu kile, umefahamu? Sababu ndo njiani. Pamoja na kwamba miji sasa hivi inasafishwa, inatoharishwa, baadhi ya kati mpaka sehemu nyingine zinawekwa, ukitupa kitu hapo utalipia gharama, utatoleshwa fidia. Baadhi ya miji iko hivyo, ili kuiweka miji katika hali ya usafi. Lakini bado miji yetu sisi kama miji yetu sisi bado iko katika mazingira hayo. Sasa na masala haya yarejeshe miaka nyuma ambayo alimamu nao yanazungumza na wanachuoni wengine wanazungumza. Umefahamu? Lakini kwa kutegemea hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza. Walmazbalati, na sehemu za majaani. Sehemu za majaani kuswali vile vile ni jambo ambalo lilikuwa haifai. Wal kanisa, na vile vile katika sehemu za kanisa. Sehemu za kanisani ikhtilafu za wanachuoni zipo, wametofautiana wanachuoni. Baadhi yao wamesema haifai kwa sababu ya taswir, mapicha ambayo yalikuwa yamo, wakasema kwamba haifai katika sehemu hizo kwa sababu ya mapicha ambayo yalikuwa yapo. Na baadhi yao wakasema si kwa sababu ya mapicha, kwa sababu ni sehemu ambayo yu'badu min dunillah, yani anaabudiwa si kwa Allah katika sehemu hizo, ndio maana ikawa kwamba haifai katika sehemu hizo. Wa atanil ibli, na katika mazizi ya nini, ya ngamia, kwa sababu sehemu hizo mara nyingi mashetani wanakuwa wapo, na ndio maana hata ukila nyama ngamia inatakana ukafanya nini, ukatie udhu, kwa sababu ile nguvu yake ambayo ilikuwa ipo, kwa kauli za wengi katika wanachuoni. Pamoja na kwamba baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba udhu utazingatiwa katika vitu vyake vingine, sio kuwa kula nyama ngamia, yaani ndio utaenda kutia udhu, kwa sababu kuna ikhtilafu kidogo kuhusiana na kula nyama ngamia kwamba inatengua udhu au haitengui udhu. Kauli ya wengi, nyama ngamia inafanya nini, inatengua udhu kila, kwa sababu ya nguvu yake na ile mazingira yake na hali zake. Nyama ngamia muhimu vile vile kutumia kwa Muislamu, na hivi vitu vya nyama Muislamu hasa atakana atumie. Kuna kitabu kizima anaelezea kuhusiana na vyakula mwanadamu anatakana ale Muislamu ili vimkuze kiakili, vimkuze kiafya na awe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Yaani supu zake, nyama yake, jitahidi uwe unatumia sana, kwa sababu inakujenga katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri ya kiafya na kuweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na wengi wa watu katika miji yetu wameathirika na vile vyakula ambavyo vilikuwa jamii wameingiliwa na wakavitumia. Kwa mfano chips hizi ambazo zinauzwa vibandani vibandani ni vitu ambavyo watu wengi wameathirika navyo. Amerudi mtu chakula hamna, kwa hiyo chakula cha fasta fasta akafanya nini? Akanunua chipsi ale, siku imepita. Lakini chipsi mafuta, sijui mafuta ya nini, inawezekana mafuta yakawa mafuta ya anasema mafuta ya transformer, sijui mafuta ya dumu, sijui mafuta kadha. Unafahamu mwanadamu bana, ukishakukua na Allah akakujalia umepata riski ilikuwa unaweza wewe kutafuta mafuta yaliokuwa safi ya sunflower, tafuta mafuta. Na umetamani chips, mwambie mke wako akupikie au watu wa nyumbani wakupikie, lakini usinunue hizi chips sana. Sasa sisi tunauza je vipi? Kama unauza pia wapendelee ndugu zako kheri Waislamu. Sijui umefahamu? Yaani kwamba mafuta unatumia mafuta ambayo unajua kwamba hapa mimi nachunga afya za wanunuzi wangu ambao watakaokuwa wanakuja kununua. Hii leo unakuta kwamba biashara mafuta inawezekana kakaa wiki nzima. Ndio hayo, mafuta bado nayo. Faida ya chipsi juu juu. Watu wanazingatia nini? Faida, lakini wanaua afya za watu. Sana ndo mazingira mengi yaliyokuwepo. Na usifikirie kwamba kama hujajichunga mwenyewe afya yako kwamba kuna mtu atakuja Kuchunga afya yako hakuna. Umefahamu? Akisha pili kwamba nchi yetu hii hakuna kwamba labda wewe utakwenda kumshtaki mtu kwamba ulipwe, tofauti na nchi za wenzetu. Nchi za wenzetu ukitumia kitu akisha kwamba kitu hicho kina madhara na yeye yule mtu hakubainisha madhara yenyewe, basi unaruhusiwa kwenda kushtaki na atakulipa. Nchi za wenzetu zilizokuwa zimeendelea. Na ndio maana wale jamaa wa sigara wale walivyoanzisha sigara mwanzo hakuwa wenye kuandika maelezo chini pale kwamba sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini kuna mmoja alivuta sigara, baadaye kwenda kuangaliwa mafugo yake akawa yameharibika, na ni moshi wa sigara. Kwa hiyo akaenda kukishtaki kile kiwanda kiliotengeneza sigara, kikamlipa mapesa mabilioni ya mapesa. Baadaye ndo ikabidi kwamba wao wanaandika ni hatari kwa afya yako, maandishi madogo sana. Na mwanadamu anaambiwa ni hatari kwa afya yako na bado mtu anavuta. Sasa ndio maana akaambiwa bora mnyama kuliko mwanadamu wa sampuli hii, kwa sababu mwanadamu wa sampuli hii tayari kishambwa ni hatari, lakini bado anaingia kwenye hatari. Nasallallahu alafia wassalam. Wal maqbarati, na vile vile panachukizwa kuswali makaburini, isipokuwa sala moja tu, isipokuwa swala moja tu. Swala ipi? Ya maiti, kumswalia maiti. Tena hiyo kumswalia maiti, hiyo maiti yawe kashazikwa. Sijui umefahamu? Hiyo kumswalia maiti, maiti yenyewe ishafanya nini? Ishazikwa, na nyinyi ambao mswalia mwe hamjaswalia. Sijui umefahamu? Kwa hiyo ukifika pale mnaruhusika kwamba labda umepata habari uko Dar es Salaam, uko Pemba, uko wapi, uko maeneo ya shamba, unakuja zako mjini watu washazika. Unafika pale unataka kuswalia, unaruhusika kuswalia ile maiti. Na ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi sunna kama hizi zilizokuwa ngeni, wewe uko unazuisha, ndio watu wanapata kuzijua. Usione haya. Kuna baadhi ya watu mtu anaona haya, yani anaonea haya watu ambao sifa alikuwa nazo yeye mwanadamu na wale watu wanazo hizo hizo. Sasa muonea haya kwamba atakuingiza katika jahannam. Hakuingizi katika jahannam. Au unamwogopa mtu mpaka ukafika kuacha kutekeleza mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye kwamba hawezi akakudhuru. Tekeleza mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na huku ukitarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuswali makaburini katika hali ya kawaida ni jambo ambalo halifai. Anasema hapo, ameongeza maelezo, wal maqbarati tahira, sehemu za makaburini ambazo ziko tohara panachukizwa. Maana hizo sehemu za makaburini ziko tohara, si kwa maana labda watu wameenda kutupa uchafu labda ndio haifai kuswali kwa sababu ule uchafu uliotupwa. Hizo sehemu watu wameenda kuzikana tu, lakini ziko tohara, zinatunzwa kabisa hizo sehemu, hakuingii uchafu hapo, haifai vile vile, jambo la chukizwa. Simefahamu? Seuze tena kwamba na watu wanaenda kutupa uchafu, yaani mtu amepata uchafu wake anatupa. Na haifai kwamba mtu makaburi ya Uislamu kwamba mtu amepata uchafu sijui mavumba samaki katupa makaburini, sijui kapata nini kaenda kutupa, jambo ambalo kwa halifai. Kaburi ya Uislamu inatakana iheshimiwe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwamba mtu asitembee makaburini na viatu. Na siku hiyo Mtume yuko makaburini akamkuta jamaa mmoja anakuja na viatu vyake, akamwambia ya sahiba sibti yatain alqina alaik, e bwana mwenye viatu vitupe viatu vyako. Yule akavitupa viatu vyake baada ya kuambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu haifai. Mama ambaye avua viatu vyako akavua. Makaburini haifai kwamba kutembea na viatu. Wallahu aalam, na Allah ndiyo mwenye kujua zaidi. Hapo tutakuwa tumemaliza faslu ambayo inafungamana na kutaja baadhi ya mubitilati sala, na tukija insha Allah katika darasa itakokuja biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kuendelea babu sujudu sahwi, mlango unazungumzia sijida sahwi, na darasa itakokuja biidhnillah itakuwa ni magharibi inshallah, kwa sababu hata siku ikifika